Mr. Speaker, sir, kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Nataka kusema hivi. Hii coalition ya mlima ndo tutamaliza nayo mambo 2027. For 15 years tumefuata huyu mzee. Ana nyota ya uongozi. Wakati waliua Omieri, ile nyoka ilikuwa inakunywa mkate na soda. Ndo mambo yake ilienda vibaya. Nataka kusema aje? Saizi tunaona pasta na mganga wanafanya kazi vizuri sana. Hiyo hata kwa Biblia kuna kitu iko hivyo kama kwa Biblia kweli. Pasta na mganga wanafanya kazi vizuri sana. Yeah. Hii siasa ya ukora tumeachana nayo.
Wewe ulali kwa nyumba.
Huyu mzee tumemfuata hata na shida Kalonzo.
Hata kama unajua unaweza kuwa hutaki mtu.
Eh, bwana.
But hapa kutoka kwa bunge tumesoma mada.
Sasa mimi nachangia coalition ya Mount Kenya.
Niambie tu pale. Coalition gani? Coalition ni simple.
Spika.
Wamesema simple thing. Watu wa Western
Yeye ni wa Wiper.
Tunaambiwa Raila
na nini? Sema hapo nini?
mimi na support Raila 27.
Umechangia? No, no, no. Bwana. Hakuna coalition, sikia.
Ganga sasa amekuwa nani?
Mada haisemi kwamba eti Raila Amolo Odinga na Ruto ama Gachagua na Kalonzo. Amesema tu simple thing. Watu wa Western, Nyanza, Rift Valley coalition na Eastern na Central coalition. Gani utaona?
Lakini sisi tumekuwa na huyu mzee speaker.
Lakini hii ya kutuambia hapa mganga sijui nini nini.
Sisi tumefuatana na yeye sana. Tuache tumalizane na yeye.
Ama unataka kutrend juu ya mzee?
Asante.
Nitakupea time.
Wewe ongea bwana, wachana jamaa ongee. Ongea.
Sawa. Sawa, asante. Sasa point umepoteza speaker.
Na imebidi.
Sawa. Sawa, asante sana. Sasa nataka kusema hivi. Hii coalition yetu na watu wa Mount Kenya tunatoa zaka juu ya mti. Juu saa hizi tumeona Zakayo alikuwa amejaribu kushuka, Raila Amolo Odinga akampandisha tena. Na huyu jamaa amefanya botany. Anajua kujificha huko kwa Chlorophyll, sijui kwa stem, sijui wapi. Lakini 2027 huyu mzee na Ruto lazima tumalizane na wao asubuhi na mapema. Wanasemanga hivi, Wakamba twayengite. Namaanisha aje? Unasemanga Wakamba tulikula umbwa. Na kama Raila Amolo Odinga ndo atatufanya tukule ng'ombe na mbuzi, ache ikae. Ache tutembee na watu wa mlima. Tuangalie mlima, tununue viatu, tupande mlima Kenya. Ndio tukomboe hii Kenya. Hii siasa ya uconmanship hatutaki. Mbadi juzi alikuwa anaongea na watu wa IMF. Kwani IMF inauzanga nyanya? Si ndio unajua hiyo ni loan anataka kuchukua. Na mlituambia mwezi chukua loan. Mlituambia mnafuata manifesto yenu. Mbona mnafuatana na IMF kama mtaki kuangamiza Kenya? Mimi nataka kusema hivi, siasa za uconmanship lazima tumalize 2027. Oparanya anasema saa hizi project za Ruto, wakati alikuwa nje ya serikali, alikuwa anaona makosa ya serikali. Saa hizi anaona Ruto akifungua tap ya maji ni maendeleo. Hiyo ni Raila. Oparanya ni Raila. Kufungua tu tap ya maji, hiyo ni maendeleo. Uliona wapi? Amezunguka Kisii kila mahali. Anasema mambo ya universities. Oparanya, lakini Oparanya ni ODM. Ndio alikuwa chairman akisema Raila amesema.
Order, order, member, order, member.
Amesema.
Order. So ndugu yangu, tapu ikifunguliwa, hiyo ni umaskini ama ni maendeleo?
Lazima tuambie no. Eh. Si mimi naweza fungua tap.
Jibu swali. Jibu swali. Sijauliza kama wewe unaweza fungua.
Eh.
Nimeuliza tapu ikifunguliwa ni maendeleo ama si maendeleo?
Hata ni ya chief.
Jibu swali.
Ni maendeleo, lakini Ruto hafai kufungua tap.
Sio ni maendeleo. Basi. Basi endelea. Endelea.
Tap ya maji. Hii mambo ya Sakaja, mimi nataka kusema hivi. Kama mliangalia Citizen jana usiku, Sakaja ameanza kuingia kwa line vizuri. Uliona wale watu wanakonjoa town venye wanapelekwa mbio.
Yeah.
Hiyo ni usafi. Mahali amebakia ni kwa hizi mitaro, mahali kunapita hizi panya kubwa, hizi sewage arekebishe. Asanteni sana.